Msanii mkongwe kwenye filamu, karibu tena kwenye Kasri la Kikeke.
Asante.
Mmejiandaje kuelekea Kadansela mama nyie FM Academia ikiwa ni miongoni mwa zile bendi 10 zitakazo perform?
Kwanza unajua tumshukuru mama kwa kutukumbuka.
Mm.
Unajua ilikuwa ni miaka mingi sana mambo kama hayo inakumbukwa muziki wa dansi. Tunaomba tu mama kwamba alipo tupo. Tunashukuru. Kwa kifupi, sio mashindano, ni sherehe.
Kabisa.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia mama anamaliza, alafu mama natakiwa tena tumpeleke aendelee. Tunaona kwa style yetu muziki wa dansi tushirikie na mama, tumpongeze mama kwa kazi nzuri kubwa aliyofanya, na tunatarajia kuendelea naye kwa sababu tunajua ana mengi tena kutufanyia zaidi ya hapo alitufanyia. Kwa niaba ya muziki wa dance, kwa niaba ya FM Academia tunasema mama asante sana kwa kulifikiria hili, ulipo tupo. Na vile vile tunashukuru viongozi wetu wa BASATA, chombo kinachotusimamia sisi wanamuziki, kwa kuwa serious mara moja kutufikiria. Na hili jambo atakiwa liishi Dar es Salaam tu, kwa sababu Tanzania sio Dar es Salaam.
Mm.
Atakiwa tutembee kidogo. Watu wengi wako Kigoma hawajawahi kuona bendi zingine, watu wako Arusha, sijui wapi.
Mwende na mikoani kabisa.
Alafu Tanzania, Dar es Salaam imependelewa kwa kupewa kiingilio bure.
Ndio.
Unaona? Iwe kitu endelevu.
Nini kilikuvutia kuanzisha bendi ya FM Academy?
Unaona sisi kazi yetu ni muziki.
Mm.
Sasa tunakuwa wote pamoja. FM ni taasisi. Ushaona? Watu wana vipaji afu wanakaa nyumbani. Hivi nikusanye watu wote tuendeleze. Kuna watu na watoto, kuna watu wanawake, kupitia hii kazi wapate kuendelesha maisha yao. Na nikaona kwa kuwa FM Academia bado inapenda na inahitajika, tuendeleze. Yeah.
Uko kwenye muziki, uko kwenye filamu, unawezaje kumudu mambo yote haya mawili na bado kote ukafanya vizuri?
Discipline ni kuamua tu. Mimi sana sana nashukuru maproducer wa movie, huwa nawaambia bwana, Jumatatu, Jumanne, Jumatano niko free. Japo leo pia nina show. Na naanza kuingia location saa 3 au saa 4 asubuhi mpaka saa 1 usiku.
Yes, sir.
Nishamaliza baadhi ya scene zangu, narudi nyumbani, najiandaa saa 2 au saa 3 naingia kazini kwenye muziki. Ni kuamua tu kujua kama ni kazi, ni heshima.
Aha.
Wenzetu Ulaya kuna watu wengine makazi mawili mawili matatu matatu.
Ni rahisi au ngumu kiasi gani kuendesha bendi?
Ni ngumu. Kwa sababu wanamuziki asilimia kubwa walevi, wafuta bangi, kila mtu ana education yake kutoka familia yake. Yaani unatakiwa kwanza uwe mvumilivu sana. Kama una uvumilivu au ushapigana wengine bendi ushakufa. Kwa sababu kuna watu wengine anakaa tu hivi, unampa hela anakuambia hela ndogo kwa mfano. Unajiuliza angekaa nyumbani hiyo hela angeipata? Hela ndogo, mtu akuja kwako kuomba kazi akiwa na ndala, akiwa na pants, akiwa na singlet, leo ananunua raba, ananunua jeans, leo ananunua godoro. Sisi nakwambia ati hela ndogo. Ukiangalia alivyokuja kukuomba kazi na alivyokuwa, unasema anataka uvumilivu.
Mm. Umekuwepo kwenye mziki huu wa bendi kwa muda mrefu, nini kinakupa motisha ya kuendelea na mziki huu?
Ni kazi yangu.
Mm.
Ndio ni kazi. Mimi naenda kuburudisha watu nikiwa kazini.
Pacho, umetuambia changamoto kadhaa, una kabiliana nazo vipi kuhakikisha kwamba bado gurudumu linasonga?
Kuna kuambia mtu akaelewa, mkaenda, leo kasahau, kesho akanulia. Kuna mwingine naye kizidi unamsimamisha kazi. Na japo wanafikiri kwamba hawaruhusiwi kusimamishwa kazi, yani wewe ukiwa unachofanya ni kizuri tu. Wanamuziki wanafanya hawana akili timamu baadhi, sio wote. Sababu unaweza kumfuta mtu sehemu ambayo haruhusiwi kuvuta bangi, akiwa anavuta bangi. Uko unajua kabisa bangi ni haramu. Anawasha kabisa bangi tena anachokota kabisa mbele yako na anaona kabisa ni mtu anajua kabisa naenda kazini.
Mm.
Lakini anaitwa papa fulani anakaa baa amelewa, anaweza kufanya kazi akiwa tayari amelewa. Na unajua mtu akiwa shalewa Ukimwambia umelewa, huwa akubali kwamba nimelewa.
Kabisa.
Huwa akubali kwamba ninaharibu kazi.
Kadansela Mama linakuja, umemshukuru vizuri sana mama na umetoa ushauri mzuri kwamba ifike mpaka mikoani. Labda muziki wa dansi ni kama kuna namna Gen Z hawauzingatii sana ukizingatia na kizazi kile cha zamani. Unadhani tamasha hili litaongeza chachu gani kwenye muziki wa dance?
Unajua sisi mziki wetu sio Big G. Ni mziki hai. Mpaka leo kitambaa cheupe kipigwa hapa, watu wanasimama.
Kabisa.
Prison ikipigwa watu wanasimama. Lakini wa mziki wa Bongo Flava ambao wa mwaka elfu ngapi, 1998 kwa mfano. Ukipiga leo mtoto aliyezaliwa na miaka 10 haelewi. Sio unaelewa? Yaani muziki ambayo inaishi. Sisi muziki wetu mpaka leo unaendelea. Ndio muziki ambazo zinatumika nchi inapata uhuru, muziki wa dance ndio wanapiga. Muziki wa dance ndio wanatunga nyimbo ambazo zinadumu Tanzania yetu kwa mfano, nyimbo ambayo itaishi milele. Rangi ya Chungwa, sijui Mtaa wa Saba, sijui Majojina. Yaani ni muziki ambao unaishi milele na milele. Kwa hiyo sana sana sisi muziki wetu huwa huhusu sana Gen Z. Kwa sababu muziki wa Gen Z sana sana mingi nyingi ni burudani.
Kwa hiyo Kadansela Mama unadhani utaurudisha tena kwenye ile ramani kubwa mpaka hata Gen Z tuupende?
Unajua mpaka wewe Gen Z sasa hivi unanioji, unaniongelesha sababu unajua mwenyewe kama ni kitu kikubwa.
Kabisa. Ndio.
Ushanisoma ni kitu kikubwa. Unajua muziki live ndio muziki. Acha muziki ambao mtu unapigiwa beat kwenye kompyuta. Kwa mtu mwingine ana sauti tu, ajui wimbo unaandikwa vipi. Yeye anaandikiwa mashairi, anaandikiwa beat, anaonyesha mpaka jinsi ya kuimba. Ni
Na saizi kuna AI inaweza kuimba kabisa.
tofauti na sisi ambayo nataka nikae chini naanza kabisa beat mimi mwenyewe, gita mimi mwenyewe, kitapiga vipi gita mpaka nyimbo inakuwa nyimbo. Ni sisi wenyewe tunafanya kazi. Muziki wa dance hauwezi kucompare na muziki wa marobot.
Pacho, kwa nini ulichagua kusimamia muziki na sio kuimba muziki?
Mimi naimba
Ah, kabisa.
nyimbo kibao wana vuta nikuvute, dotinata. Mimi naimba, sio wewe Gen Z hujui.
Kweli mimi Gen Z aise, hapo nimekubali baba. Papa Pacho mikono juu nimekubali.
Nasimamia nikiwa mimi mwenyewe mwanamuziki.
Ah, tuimbe basi kidogo.
Siwezi saizi, sio mwenyewe.
Ningependa nisikie kidogo.
Njoo kwenye live show.
Leaders, mimi lazima nije. Yaani ni kuanzia
So two leaders, muwe na tabia ya kuja kututembelea kwenye muziki.
tutakuja.
Muwe na tabia mnakuja kutuona.
Mi nitakupa namba yangu, ni uwe unaniambia leo mnafanya show.
Na kuka kwenye group ya FM Academy.
Asante.
Unaona updates zote.
Kabisa. Asante sana. Sara, ulitaka kumuuliza kitu?
Yes, bendi yako imejipangaje katika kukuza vipaji vipya na kuendeleza wasanii wapya?
Yes, natoa kwanza nafasi, natafuta waimbaji. Natafuta waimbaji wanne. Natafuta pia marepa wawili kwenye bendi.
Sasa hivi yani unatafuta? Okay.
Mnena nishatangaza na natangaza tena rasmi kupitia Crown, lakini conditions uwe unakuja kwangu tayari unajua nyimbo ya FM Academy angalau 5.
Umeshatangaza? Mimi naijua tu FM Academia. Wazee wa Masumu.
Wewe ni shabiki, wewe sio mwanamuziki. Ule anajua kabisa ni mwanamuziki. Hata ukiwa unaishi Kigoma, tumia vitu vyako kwenye simu, kwa video,
Aha. Akiimba.
ukiwa unaimba au ukiwa unapiga gita au ukiwa repa.
Ah.
Upande wa gita nishatimiza.
Rapa nini?
Rapa.
Rapa ambaye sebene ikiingia.
Ah, rapa. Okay.
Okay.
Yani natoa nafasi, nahitaji wawili marapa na waimbaji wanne. Sana sana wengi waimbaji wa sauti za juu. Yes.
Condition nyingine umetuambia ya kwanza wanaijua nyimbo
Umri kati ya 20 mpaka 25, 27 hivyo.
Gen Z hao.
Yes. Tunataka vipaji vipi watoto wadogo.
Damu changa.
Yes.
Teknolojia imekuja na mengi. Muziki sasa umekwenda digitali, unahitaji kupromoti wimbo na nini, lakini ukiangalia muziki wa dansi nyimbo zake zilikuwa ndefu zamani, unaweza kusikiza wimbo hata dakika 7, 5 na kuendelea. Mnabadilisha pia mtindo wa urefu wa nyimbo?
Mwambie DJ kama kuna muda hapa, kuna nyimbo inaitwa Kumbe ni Yeye, kuna nyimbo inaitwa Yawe, kuna nyimbo inaitwa Kolitiba.
Akipiga tu nyimbo ambazo ni mpya mpya zote, hakuna iliyopita izidi zaidi dakika 5.
Aha. Lakini 5 bado ni ndefu ukiangalia.
Hakuna ilifika huko.
Aha, haijafika. Aha. Na mtaendelea hivyo hivyo kabisa.
Ndio maana yake. Sababu inabidi tufuate mfumo. Mfumo unataka hivi, tunafanya hivyo.
Kwenye bendi yako pale mkitoa wimbo mpya, wasanii nao wanatengeneza challenge kama hawa wa Bongo Flava wanavyofanya TikTok na kwenye mitandao mingine ya kijamii?
Unajua dada yangu, yani Bongo Flava ana muda sana. Sisi tunaanza show Jumanne. Unaona kama mimi naongea hapa sauti sijalala vya kutosha. Nikitoka hapa naenda nyumbani naoga na tena kazini. Wenzetu wana muda. Sisi muda ni mchache mno. Jumanne mpaka Jumapili huko stejini.
Kabisa.
Unaona? Lakini kuna watu wapenzi wanatupendaga sisi, kuna ambao wanasimamia hivyo vitu. Yes.
Aha. Wanaweza kutengeneza kabisa.
Yes.
Ah. Lakini hamwezi kufanya kama njia mbadala kwamba vile ambavyo kwa mnashinda stejini Jumanne mpaka Jumapili mkawa na timu ina rekodi inapandisha, ama kuna sehemu ambayo mna ina
Pia tunarekodi, ndio maana nakwambia ukiingia kwenye group ya FM Academia, Instagram, sijui Facebook, mambo yote hapo. Yote yanayofanyika inaonekana.
Ah.
YouTube, kila kitu.
Inawa challenge kwa kiasi fulani kwamba mnakosa muda wa kufanya challenge kama za wasanii wa Bongo Flava.
Unaweza kumpigia Pablo Masai simu saa 8 au saa 9, hiyo sauti yenyewe anazoongea uvisikii. Sababu lazima mtu alale na sauti ilirudi, lazima ulale. Hakuna njia nyingine. Utaambia sijui mayai sawa, asali sawa, lakini natakiwa upate muda wa kupumzisha sauti. Yeah.
Watu wanasema kwamba muziki wa dance licha ya kwamba hauvumi sana ukilinganisha na Bongo Flava, lakini ndo muziki wenye pesa zaidi. Ni kweli?
Pesa zaidi maana yake nini?
Yaani una pesa nyingi kwa sababu ninyi mnaimba live kama ni kwenye mabaa, watu wanawatunza sana.
Hapana, sio kweli. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Sasa hivi teknolojia imeenda mbele, watu wetu wanapata mahela sana wanavyouza vitu vyao kwenye online. Sio kweli.
Aha. Kuna swala la mirabaha. Mnaipata pia na wasanii wa muziki wa dance?
Baadhi, sio wote.
Kwa nini baadhi?
Hatukuwa serious wenyewe.
Ah.
Mimi sasa hivi tuwe serious, tufuatilie vizuri. Wenyewe tulikuwa tulidharau mambo mengi wenyewe.
Kwa sababu ya ukongwe ama ndo vile kukosa muda.
Unajua mambo yote yanabadilika. Zamani ilikuwa unaenda COSOTA, sio wao ndio wanakuambia unapata hiki unalipwa. Lakini sasa hivi unaweza kuona mwenyewe kwamba nimeingiza kiasi hichi hapa. Ushaona?
Kabisa. Ah, sawa sawa Pacho, asante sana kwa kuja kwenye Kasri la Kikeke, tumefurahi sana.
Nashukuru.
Sisi kama Gen Z tumejifunza kabisa kutoka kwako Papa.
Sasa.
Swali langu la mwisho la kizushi.
Asante.
Kama ulivyosema Papa ni baba. Baadhi ya watu wanadhani ukisema Papa labda ni tajiri fulani hivi.
Papa ni baba.
Ni moja ya triki ambayo mkiitumia wakati wa kuperform labda ukasema Papa fulani anatoa kesha ile kumtaja.
Papa si kila mtu ni papa. Mimi nakumbuka mtu tulimuita papa ni mmoja tu, Papa Msofe. Hakuna mtu tulimuita mwingine papa.
Ah. Okay. Kwa hiyo hakuna hiyo kwamba
Mtu ambaye tunuku jina la papa Tanzania nzima ni huyu Papa Msofe basi.
mmoja.
Hao wengine walifuata tu.
Ah.
Na Papa Msofe alikuwa anastahili kulingana na umri, kulingana na mchango alikuwa nao wanamuziki na anaendelea kuona kwa wanamuziki. So bendi yetu tu, bendi zote sisi FM Academy ndio tumpa jina Papa Msofe. Yes.
Asante sana Pacho. Siku nyingine tutapenda kuzungumza nawe kwenye upande wa filamu, lakini leo ilikuwa ni maalumu kabisa kwenye upande wa Kadansela Mama.
Shukrani.
Sisi tunawatakia yote mema, tutakuja pale kuburudika leaders.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.